Wanafunzi wa kiume mlioko hapa. Yanaingia hayo? Ulikuwa unajua kama viashiria vya mwanaume kuwa shoga ni kutinda? Ulikuwa unajua? Ameongea sajenti wangu hapa, lakini pia wanaume ambaye yeye anataka hayo mambo anakupakia rangi kwenye kucha alafu anatembea namna hii. Mimi sijui sasa, maana mimi nimeumbwa hivyo, kwa hiyo nikitembea hivi ni kawaida. Lakini sasa mwanaume unanitembelea namna hii, si rafiki yangu. Hivyo mlikuwa mnavijua? Ni shida. Na ndio maana Jeshi la Polisi Tanzania likaja na maboresho katika nyanja tatu. Kwanza kwenye usasa, lakini kwenye weledi, na tatu ni ushirikishwaji wa jamii kama tulivyo hapa leo. Ameongea Christopher, lakini nataka nikuongezee kidogo kwamba kwa nini ilionekana zamani au kipindi hicho cha nyuma, na mimi nikiwa mmoja wapo kabla sijawa polisi, sawa ilikuwa nikimuona askari polisi nauliza mguu umeninyima nini, si ndio? Si ndio eh? Lakini sasa hivi ikoje? Ndio maana tuko tunasema na nyinyi, usasa hautakiwi tena tuwe mbali na jeshi la polisi. Yaani nyewe wananchi hamtakiwi muwe mbali na nani? Tunataka tuwe karibu. Awi tushirikiane. Nilikuwa najaribu kuongea na madam hapa, ananiambia achukua particular, inatosha. Kuchukua particulars tu. Is that enough? Eh? Yule mtu tayari yuko kwenye ana trauma, si ndio eh? Ana kiwewe fulani cha kubakwa. Maana kubakwa mtu hapa, unajua lazima utofautishe hapo. Ukibakwa haina maana kwamba unajiandaa, kuna kujiandaa pale, si ndio? Ni kitu kinatokea kama ajali vile, sio? Nakutana namna hii, jamaa kapeleka mzigo. Kufika pale, akija pale hospitali, yuko kwa nini? Kwa mfano mzuri, binti yule ni virgin, ameondolewa bikira yake. Inakuwaje? Kwa sababu swala la mapenzi au wanandoa ni maandalizi, sio? Lakini vijana wengi tukisema tone, siko huko. Awi? Kwa hiyo ile hali apati kuchukua ile particulars, lakini lazima umfanyie nini? Kwamba hata kama umebakwa, lakini maisha inabidi afanyeje? Si ndio? Kazi ya afisa ustawi wa jamii unayemkuta pale. Lakini sio hivyo tu, baada ya kumfanyia counseling yule afisa ustawi wa jamii ataenda kwa daktari. Kwa maana kutakuwa kuna watu wangapi? Nani wa kwanza? Polisi. Wewe afisa ustawi wa jamii umejua jukumu lako ukipangwa kule siku moja ukija field. Ndio. Pamoja na kuchukua particular sawa, lakini hilo ndio kubwa. Umrudishe mtu awe kwenye normal situation ili ahakikishe kwamba maisha yanafanyaje. Hiyo ndio kazi ya dawati la jinsia na watoto. Lakini pia nishukuru kwa sababu nimeambiwa hapa pia kuna dawati la jinsia na watoto kwenye chuo hiki. Hilo mmefanya? Mmefanya? Lakini mnaripoti? Mnaeleza? Awi? Hilo mnaeleza, mnaripoti? Au lipo tu pale hata kwenye ile suggestion box akienda kuangalia mkuu pale hata hamna. Hakuna malalamiko, hamna. Lakini kwenye jumuiya kama hii haikosekani. Ila kuanzia leo basi ujue kitengo hicho kipo Oysterbay. Na sio Oysterbay tu. Kwa jeshi la polisi karibia vituo vyote hayo madawati yapo kwa ajili ya kushughulika na haya masuala ya ukatili wa kijinsia. Sambamba na hilo, kwenye swala hilo hilo la ushirikishwaji wa jamii, ndio maana jeshi la polisi kwa sasa kwa Tanzania nzima imeweka wakaguzi wa kata, lengo ikiwa ni kuzuia uhalifu katika ile level ya chini kabisa, ili dada huyu akimwona polisi asikimbie kama nilivyokuwa mimi. Nilikuwa nakimbia, alafu baadaye nikaja kwa sasa polisi. Nikimwona na mama nimemwona polisi. Sasa wengine wanawatishia watoto, polisi huyo. Jamani, msitutishie hivi. Msitutishie.
Kamatia polisi, tulikuwa tunatishiwa hivyo hivyo. Tofauti na sasa hivi ambapo mtoto anatamani amuone polisi. Na kwa malengo hayo hayo, kwa nia ya kuzuia uhalifu, lakini pia kuwa karibu na wananchi, ndio kila kata ina polisi kata, mkaguzi wa kata mwenye renki kama alionayo Inspector Christopher hapa. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha kwamba anashirikiana na wananchi katika masuala mazima ya ulinzi na usalama wa eneo ambalo ni kata yake aliyopewa kwa taratibu. Awi? Awi? Lakini kwenye ushirikishwaji huo huo akasema kwamba mwananchi, tunakutaka utoe taarifa za uhalifu na wahalifu kwenye eneo lako kwenye jeshi la polisi. Kwa kigezo kile kile alichokizungumza inspekta kwamba sisi polisi hatufanyeje? Hatutoshi. Hatufanyeje? Hatutoshi. International police, yani polisi ambaye anatakiwa afanye katika standard, anatakiwa polisi mmoja atumikie watu 400. Awi? Polisi mmoja ahudumie watu 400, hiyo ndio standard police. Lakini kwa sisi Tanzania polisi mmoja anatumikia zaidi ya hao 400.
Sisi kama jeshi la polisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa za nchi. Kwa hiyo ukikamatwa ukipelekwa kituo cha polisi, una haki wewe ya kuonana na ndugu zako, una haki ya kuonana na wakili wako kama unaye, una haki ya kupatiwa chakula ukiwa uko pale, una haki ya kuonana na ndugu zako. Haki nyingine ya msingi ni haki ya kupewa dhamana endapo utakuwa unashutumiwa kutenda kosa ambalo unaweza ukadhaminiwa. Sasa ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 kimeainisha makosa ambayo mtu anaweza akatenda, akifikishwa kituo cha polisi anaweza akapewa dhamana au asipewe dhamana. Wameainisha kule. Kwa hiyo kama mtu ametenda kosa ambalo la kudhaminiwa, unaweza ukashangaa mtuhumiwa kafikisha leo kituoni, kesho unamkuta mtaani. Usianze kulalamika afu wewe ni msomi. Unaona, wameshamwacha wamechukua rushwa. Mambo hayako hivyo. Yaani wewe msomi, watu wanakushangaa huyu wa wapi huyu? Yule ni mtuhumiwa na haki zake za msingi. Unachotakiwa ukifanya, rudi pale kituoni, ulizia mpelelezi wa ile kesi ni nani, then yule atakupa ABC kuhusiana na ile kesi na ni kwa nini yule mtuhumiwa yuko nje. Umeelewana eh? Wanafunzi hawi? Simwambia tunapiga shule hapa, muwe wapole hivyo hivyo. Kwa hiyo tukitoka hapo sasa tunakuja eneo lingine. Wamezungumzia masuala ya ukatili hapa, si ndio hivyo? Sasa kwetu sisi kama jeshi la polisi tumejipanga. Tuna kitengo maalum kinaitwa dawati la jinsia na watoto. Dawati la jinsia na watoto ni kitengo maalum ambacho kinapatikana kwenye kituo cha polisi au idara nyingine kama itakavyokuwa imepangwa na jeshi la polisi, chenye askari maalumu waliopatiwa mafunzo maalumu kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Na madawati yale yapo kwa ajili ya kuhudumia watu wa jinsia zote. Maana wengi wanajua ni kwa ajili ya watoto na wanawake, kitu ambacho si kweli. Hata mwanaume ukifanyia ukatili, nenda ofisi za dawati zilizoko polisi. Tunapozungumzia ukatili, tafsiri yake, maana Mheshimiwa Profesa hapa alikuwa amegusia gusia baadhi ya vitu, ni kama vile ulikuwa umeniona kwamba huyu jamaa anatakiwa aelezee haya. Ukatili tafsiri yake ni kitendo chochote ambacho unaweza kumfanyia mwenzako kikamsababishia madhara aidha ya kimwili au kiakili. Na kwetu sisi tunafundisha kuna aina kuu nne za ukatili. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Huruhusiwi kumpiga mwenzio, huo ndio mfano wake, mfano vipigo. Aina ya pili, ukatili wa kisaikolojia au kiakili, mfano lugha za matusi, lugha za fedhea au masimango. Namsimanga mtu mpaka, yani bora ungemtandika fimbo kuliko kumsimanga, si ndio hivyo? Kwa sababu yale bado yanaendelea kumchoma, lakini fimbo huwa inaisha maumivu, si ndio hivyo? Lakini ya tatu, ukatili wa kiuchumi. Ukienda kwenye katiba ya nchi imeandika ibara ya 24, Kila raia wa Tanzania ana haki ya kumiliki mali. Inatokea mtu mwingine third party anakunyang'anya mali zako wewe, ule ni ukatili wa kiuchumi, sawa? Na aina ya nne ni ukatili wa kingono. Haya, anapita dada wa watu, mnaanza chula chula, si ndio zenu nyie? Sasa lile ni kosa lile. Kwenye madaladala kule dada zimejaa, mnaanza kubambiana, si ndio hivyo? Lile ni ndio shambulio la aibu hilo. Umesikia nyie wanafunzi nyie? Hiyo ndio inaitwa shambulio la aibu hilo. Wanachekesha hapo kwa sababu si hapo yanatokea huko, si ndio hivyo? Yaani hapo nimewagusa hapo. Lakini kosa lingine kumiliki madangulo. Kumiliki, yaani wewe una nyumba yako afu unawakodisha wale madada poa wanaanza kufanya biashara zao zile. Si unapajua Mwananyamala hei pale, si ndio hivyo? Kwa hivi hospitali opposite unapajua pale kwa nyuma hivi, si ndio hivyo? Sasa una nyumba yako unawakodisha wao wanajiuza. Ile ni kosa, ni taarifa, mtoe nini? Taarifa. Kosa lingine usafirishaji haramu wa binadamu. Ile ni kosa. Lakini kuna hili tunasema kulawiti, kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Ndio maana kwa Tanzania, kwa sheria yetu ya ndoa inatambua uwepo wa ndoa, lazima uwepo mwanaume na mwanamke. Hatuna ndoa Tanzania mwanaume kwa mwanaume wala mwanamke kwa mwanamke. Kwa hiyo ukiona mtaani kwenu kuna chereko chereko, dume zima linataka kuolewa na dume lenzake, toeni taarifa. Sawa? Wanawake wanataka kuoana wenyewe kwa wenyewe, toeni taarifa. Sheria zetu haziruhusu hayo mambo. Lakini sehemu nyingine ni kubaka. Naombeni nitafsirie kubaka. Si ndio nyewe wasomi? Wanasema kubaka, nyinyi mnajua tu kufanya tendo la ndoa na mwanamke au msichana bila idhini yake. Wengi ndio mnaishia hapo. Lakini kumbe kubaka kuna mapana yake. Kuna condition zake zisizopungua 6. Sasa nyinyi mtakuwa mnahesabu, mimi nazitaja, sawa? Ya kwanza, kufanya tendo la ndoa na mwanamke au msichana bila idhini yake. Huyu tafsiri yake utakuwa umembaka. Ya pili, kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye ni mke wako, ila kwa kipindi hicho ndoa yenu imetenganishwa, ukaenda kumlazimisha mfanye hivyo. Huyu akienda kushtaki, tafsiri yake umembaka. Kufanya tendo la ndoa na mwanamke anatoa hiari yake ya kufanya hilo tendo kipindi hicho amelewa. Huyu baadaye akija kushtaki unalo. Umesikia nyie? Anatoa idhini yake kipindi hicho amefanyaje? Amelewa. Kuja kushtuka agundue kwamba ni ndaza, si ndio hivyo? Akikushtaki unalo. Lakini pia kufanya tendo la ndoa na mwanamke kipindi hicho unajifanya wewe ni mme wake na yeye akaamini hivyo. Baadaye akaja kushtuka kwamba sio. Huyu akikushtaki umembaka. Unajua kuna wale matwins wanafanana sana wale. Si unajua? Nirudie hapo. Yaani kufanya tendo la ndoa na mwanamke kipindi hicho wewe mwanaume unajifanya wewe ni mme wake. Mwanamke naye akakubali, akaamini hivyo kwamba ni mme wake. Baada ya tendo akagundua kwamba sio wewe. Huyu akienda kushtaki umembaka. Nimwambia nyinyi mtakuwa mnahesabu, si ndio hivyo? Tunaendelea sasa, sikilizeni huko. Sijamaliza hapo. Bado naendelea kutafsiri neno kubaka. Lakini pia unatumia nafasi yako ulionayo. Oh, ukitaka kazi sio nini lazima unipe mzigo sio nini. Dada watu wakakubali akakupa huo mzigo, si ndio hivyo? Baada ya hapo huyo akikushtaki huyu umembaka. Condition nyingine anasema ukiwa mwangalizi wa wafungwa. Kwa mfano mimi si askari polisi, wewe una kesi yako pale. Anamwambia hii ukitaka kesi iende vizuri namna gani, iende faster faster hii hapa. Naomba tendo la ndoa, si ndio hivyo? Na wewe ukakubali eti kwa sababu, si ndio hivyo? Bwana, baada ya ile tendo ukienda kunishtaki mimi nimekubaka. Ndio tafsiri yake. Lakini inaenda mbele zaidi. Inasema mpaka kwa madaktari ili aweze kupa matibabu mazuri na dawa nzuri, si ndio hivyo? Anaomba tendo la ndoa kutoka kwako, ukakubali eti kwa sababu, si ndio hivyo? Huyu ukimshtaki amekubaka. Inaenda mbali kwa waganga wa kienyeji. Kuta mama wa watu apate ujauzito ndani ya ndoa na miaka 5, si ndio hivyo? Anamwambia hiyo mbona rahisi tu, kuna dawa nzuri tu, nikipaka kwangu nikiingiza kwako mambo yatakuwa fresh, si ndio hivyo? Sasa huyu hapa naye tafsiri yake amefanyaje? Amebaka. Mpaka kwa viongozi wa dini.
Sawa? Anatumia nafasi yake. Kwambia ukitaka kuimba sauti ya kwanza vizuri, mimi ninayo dawa si nini. Makwaya master mpo? Sawa? Lakini sijamaanisha hivyo. Sawa? Huyu naye akikufanyia hivyo tafsiri yake amefanyaje? Amekubaka. Lakini tunakuja sasa, hayo ni baadhi ya makosa ambayo nimewatajia. Sasa tendo la kubaka unaweza kulithibitisha vipi? Wanasema upenyo mdogo unatosha kuthibitisha kwamba huyu mtu amefanyaje? Amebakwa. Upenyo wanasema a slight penetration it amounts to kubaka, si ndio hivyo? It amounts to rape, sawa? Ehe, namna hiyo.
Tuwe na muda wa kuwajulia hali watoto wetu, aidha tunakaa nao au tumewaacha labda mahali fulani. Na kama tunakaa nao labda kuanzia asubuhi mpaka jioni umetoka, ukirudi jenga urafiki na mtoto, jenga utaratibu wa kumuogesha mtoto wako na kumchunguza. Lakini pia usiwe mkali kupita kiasi. Tuwe na urafiki na mtoto ili aweze kukuambia yale anayokutana nayo kwenye daladala, anayokutana nayo shuleni, anayokutana nayo kwa vinyozi. Kote huko tumekutana na hizo kesi, watoto wanalawitiwa na kubakwa. Anayokutana nayo kwa majirani, anayokutana nayo kwa baba mzazi aliyemzaa, kwa mjomba, kwa baba mdogo. Usimwamini kila mtu kulala na mtoto wako. Usiamini sana ndugu kulala na mtoto wako. Tuko na afande anatoka ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa kwa makosa ya jinai. Kesi nyingi anazokutana nazo ni baba amemlawiti mtoto wa kumzaa, mjomba. Yaani ndugu wa karibu ndio anafanya hivyo vitendo. Kwa hiyo usimwamini sana mtoto unapomwacha pasipokuwa na ukaribu naye, ukawa bize wewe na simu, ukitoka Instagram unaingia TikTok, ukitoka TikTok unaingia Facebook, ukitoka Facebook unaingia YouTube. Huna muda wa kuzungumza na mtoto. Mtoto anakuwa ameathirika kisaikolojia. Tumekuwa tukienda makundi tofauti, shuleni, makanisani, kama nilivyosema msikitini. Kuna wakati fulani tulienda shuleni, kuna mwalimu alituambia hebu muulizeni yule mtoto, mtoto hana raha. Tulienda, yule mtoto anakaa hivi, anakaa kiupande upande hivi. Tulipoenda kumhoji yule mtoto kumuuliza, alisema yeye kabla hajaenda shule, mwanafunzi wa darasa la 4, kabla hajaenda shule, kitu cha kwanza analawitiwa na baba yake mzazi. Na baba huyo akimaliza kumlawiti huyo mtoto, anamlawiti na mama yake mbele yake. Amefika huko. Yaani mtoto anaathirika kisaikolojia to the maximum. Na mama naye hawezi kwenda kuzungumza, anaogopa ataishije, atakula nini, baba atampiga. Kwa ndio kazi ambayo watu wa ustawi nyinyi, pamoja na kwamba bado uko shule, kuna vitu vingi vinavyoendelea huko, ukawe balozi wa kutuletea zile habari kwa jeshi la polisi ili liweze kuchukua hatua. Watu wengi wanateseka sana kwa kutishwa. Mtoto anaambiwa ukisema mama yako mzazi atakufa, ukisema baba yako atakufa, ukisema we mwenyewe utakufa. Kwa hiyo mtoto anabaki na maumivu kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kumkumbatia na kumuuliza na kumwambia sema ukweli, na ukisema ukweli hautakufa. Kwa hiyo tuwe karibu na watoto wetu, na kama mtoto yuko kwa mama, yuko Tanga, yuko Mwanza, pengine unapeleka chakula, unapeleka hela, jitahidi kuwa na mawasiliano ya karibu na yule mtoto. Hata likizo kaa naye, uwe karibu na rafiki ili aweze kukueleza.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.